Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte hapa.
Yep.
Tuko na Uncle Shamte pamoja na wijukuu zake Tiffah pamoja na Nillan bwana.
Mm. Yep.
Uncle Shamte bwana, jana naona anafanyiwa interview bwana, anaulizwa Uncle Shamte, vipi tunasikia bwana Mama Dangote ana nini?
Mm. Mjamzito.
Ni mjamzito.
Mm.
Hebu tuambie bwana, ina ukweli ndani yake?
Okay.
Akasema siwezi kujibu kwa sasa hivi, lakini kama ni mjamzito na tunafahamu ujauzito ni miezi 9 tu, basi hizo miezi 9 zikiisha tutaona.
Mm. Alafu ufichiki. Mm.
Unaona, ni kitu cha muda mfupi tu, haina haja ya kuanza kuhangaika kufanyaje.
Okay, sawa sawa. Mm.
Kama ni mjamzito na ujauzito aga ni miezi 9, basi tutaona
Kwa wewe anza kuhesabu toka uliposikia ni mjamzito. Kama nimesikia ni toka mwezi wa 5, anza kupiga sasa miezi 9 itakuwa ni lini?
mpaka miezi 9 zikiisha. Mzee ile naye alisha labda wekewa mpaka kuna kuongea kitu chochote ambacho hujaruhusiwa.
Sio kuongea ongea. Haya, Uncle Shamte yule mkali yule, alafu anaonekana na msimamo yake yule.
Alafu nimsikia hata siku ile kipindi Shilole ameweza kumkutanisha Diamond na mwanamke mwingine.
Mm. Yule mdada yule kutoka Ufaransa yule.
Akasema haiwezekani. Pale alikuwa si sehemu ya kukutanishwa yeye na mashabiki zake.
Unaona
Pale alikuwa kwa kazini kwake.
kweli.
Kwa maana yake inaonekana yani
Unakuja kuja tu. Ana sauti kabisa.
ana sauti kabisa yeye.
Mm. Ana sauti yule.
Kwa sababu hata jana pia ameweza kuulizwa, bwana vipi? Diamond anakupaga wewe pia vitu vitu kama ambavyo anawapa hawa mashabiki wafanya kazi nini, wakina Juma Lokole wa Mbeya tu anapewa magari, kina Idi Sazam anapewa magari wa Mbeya, wewe unapewaga kweli hata zawadi mzee?
Watu fanya kazi nini? Inakuwaje? Yep. Hizo ndiko unazipata nawe.
Akasema alhamdulillah. Alhamdulillah. Siwezi kusema amenipa nini na nini, lakini alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah. Kwa maana yake anavyoonekana anapewaga, lakini si kitu cha kutangaza.
Lakini anapewa vitu vingi. Si vya kutangaza. Unakumbuka kipindi kile Mama Dangote ameposti magari yale mawili yale, akasema Uncle Shamte na Mama Dangote, alafu akamshukuru Simba.
Na Mama Dangote. Akamshukuru Simba.
Wakasema asante Simba, si nini.
Kwa maana yake sasa hivi anavyopewa mama na baba pia.
Na baba pia.
Kwa sababu uwezo ukampa mama atakuuliza, sasa babako.
Lazima go. Sasa babako
Hata kama sipokuuliza, lakini mwenyewe unatakiwa ujiongeze.
jiongeza sasa atajisikiaje?
Wanatembeaga wote pamoja.
Sema labda watashare hiyo moja tu hiyo hiyo, lakini sasa ni vizuri zaidi pia naye kila mtu akawa na ya kwake.
Bwana Uncle Shamte bwana akaposti hapa Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kwenye midori yao ila aina magari ya Range Rover.
Range Rover.
Nakuja na kuandika kwamba kutishana huku vipi?
Watoto.
Watoto manake anamwambia Nillan sasa, au sio?
Kwamba tunatishana.
Kwa sababu Nillan sindaga mme mwenzake wa Tiffah.
Tunatishana kijana. Kwamba uchukua kitu cha Range kwa Mama Dangote.
No, mme mwenzake wa Mama Dangote. Sasa kutishana huku vipi kwani?
Kwamba unanitishia umechukua chuma.
Unanitishia umechukua chuma Range.
Range. Okay.
Huyu hapa mmoja akaja akasema kwamba hivyo vigari vinauzwa bukubuku Kariakoo.
Wapi huko?
Vinauzwa buku jero Kariakoo.
Mbona watu wangekuwa navyo karibia wote sasa, yani familia nyingi zingekuwa na nyingi. Hata mimi mtoto wangu ningemchukulia.
Unajua kuna tuwe tudogo lakini hivi vya kukama kabisa hivi si haba.
Hivi vya kudrive kabisa mtu hadi inatekisi kinatumia nini hiki sasa?
Lanili si remote ndugu yangu wewe inaonekana
Okay, nikajua labda nani hata kuna beti hata dogo kama la pikipiki nini, anaingia mtoto anawasha kabisa. Kwa hiyo natumia remote.
mimi binafsi sijawahi kuviona. Unajua mimi lazima niongee kweli.
Sasa ndio maana anakuambia tumia nini alafu kaniambia remote. Kwa maana kuna na mtu ana control. Imekuwa TV.
Binafsi yani sijishughulishagi na midoli kwa sababu sijafikia hatua ya kupata mtoto.
Ya kwanza kuangalia ni mchukue cha mtoto hiki kinatumia nini, hiki kinatumia betri au kinatumia maji au umeme, hatujui.
Ya kwanza kuangalia nimchukulie mtoto wangu. Huyu hapa anasema kwamba kanunue na wewe kama vinauzwa buku jero Kariakoo.
Kama inawezekana.
Huyu mwingine anasema kwamba unaota wewe. Kwa sababu kwamba you are not serious I say. Mimi nilimnunulia mtoto wangu almost 500 euro.
Okay, hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
500 euro.
500 euro. Hela nyingi.
Pesa nyingi sana.
Hebu ngoja tuangalie hapa tukiconvert kama vile 1,300,000 hivi.
Okay. Kwa maana yake ni sio vya kitoto kumbe.
Sio kitoto, 1,300,000 pamoja.
300 maana yake wawili kama mfano tuchukue labda tu.
Ndio maana sasa mimi nimeshindwa kuelewa kanatumia nini kwa sababu hiyo kwa sababu
Vya kwetu vile vya bei ndogo nini, betri hata za kuungaunga zile unachukua unaweka, au remote vile vya ndani unachukua. Kuna kigari fulani kwa anachezea nani Nila ni ndani, anakuwa sio kana remote ile, anakuwa anakiendesha na kirudisha.
Sasa hapo safi.
Watu wengine tunatumia tunakata tunakata wengine mandala ndala yale nini tunaweka, ndo gari zetu tulio wengi ambao tujui bei.
Auto ndo twingi sasa uto.
Kama hujui bei maana yake wewe umeendesha gari zile za kutengeneza na mandala, unachukua mamiti miti unaweka huku na huku na limti lirefu na kuna sukuma,
Ndala umenikumbusha ndala za umoja.
alafu ndo unakuwa ndo wewe ndo gari yaani unaongeza moto mwenye wewe kila kitu na brake.
Mungurumo ni wewe mwenyewe.
Sasa watoto wenzetu wa matajiri lazima kidogo waonyeshe utofauti.
Maisha yawe tofauti.
Lazima tuwe tofauti.
Kweli kabisa.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba naona wewe unaota mchana. Hizo zinauzwa buku jero Kariakoo, kwa sababu kwamba ukute ndo unaviona humu, ila roho ya wivu na umaskini inabidi ujipe moyo tu. Hata toys za kawaida sio buku jelo.
Hata of course hata vile vidogo, hata vile vigari, hata kigari cha mtoto kile buku 5 mara buku ngapi, buku 3.
Aka ni buku 5 vile. Buku 3.
Sasa buku jelo jamani, kweli mtu anakaa kabisa mtoto ana jamani. Unajua Tifa miaka 5 mtu anakaa na kinaenda fresh. Ile sio haba, ile ni kubwa kabisa ile. Mtoto mkubwa kabisa anaingia mle ndani anakaa, anazinda afu ngome inaseleleka. Na ile ni kubwa ile bana, ile buku jelo kweli hata mtengenezaji atakuwa amekosa kazi sasa. Yaani mtengeneze kitu cha 1500 na mtu mzima. Unajua unaweza kukaa hapa watu kama sisi ambao tuna milimili fulani tunakata mle na mimi na ngome inatembea ile anaweza kakavunja vunja vibaya sana.
Ongeza kwamba wivu unaweza kumfanya mtu akafa maskini akijua alifanyiwa uchawi.
Kwamba wivu unaweza kufanya ukafa maskini.
Wivu unaweza kumfanya umerogo,
Unahisi kama nimelogwa yani. Mama sielewi mimi.
kumbe umekufa kwa wivu.
Hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba nieleze duka na mtaa ili na mimi nikamnunulia mwanangu. Naona bei kumbe ni simple. Huyu mwingine anasema kwamba kamnunulie mwanao basi. Huyu mwingine anasema kwamba wengi wangenunulia watoto wao. Huyu mwingine anasema kwamba watoto hawa bwana sijui wanaona shule saa ngapi.
Kwenda shule. Sana weekend wakirudi, kwa mfano kama hizo vigari, sijana kwa Jumapili, juzi kwa Jumamosi, kwa maana yake wanakuwa zile siku ambazo sio za shule wana enjoy maisha nyumbani. Wale siku za shule wenyewe wako busy.
Huyu hapa anasema kwamba kwani kusoma wao mpaka waone wewe. Huyu anasema kwamba wanaenda na hizo picha, kwamba wanaenda hizo picha ni usiku, sijui na maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wakati huo mwanangu ana kigari chenye tairi za mfuniko wa ndoo.
Ya huyo kaongea kweli.
Haya ndo yetu sasa.
Maisha yetu sasa hayo. Kwamba mtoto wake asive na gari ya mfuniko wa ndoo ametengenezewa na mama yake, afu maisha yanaenda tu kama kawaida.
Huyu mwingine anasema kwamba acha kujidharau dada. Anasema kwamba hebu ni kwamba hebu ni hebu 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 ni ti, ni bitu. Sijui hivyo ni vitu. Sasa ameandika hivyo ni vitu. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ameandika hivyo ni vitu vya kawaida.
Si ni Kiganda hicho, sijui ni kinini.
Anasema kwamba mtoto wako atachezea tena sana tu endapo kimwomba Mungu.
Lakini kwa sababu amesema hali halisi kwamba asivi mwanangu anakimbiza gari ya, sio kujizalilisha, amesema tu kawaida hiyo ya wengi hiyo.
Yeah. Sio kujidhalilisha, ila ni kusema mbona ni ya wengi. Hata Diamond.
Yeye mwenyewe ndo kwaga ndo mfuniko hata wa jaba moja kubwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.